La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
Yes, habari zenu?
Salama sana.
Salama.
Mi naitwa Salim na dadangu, mi nitasema hivi,
Oh, huwezi salimia kwa mkono.
Sitakusalimia kwa mkono, nitashikilia hii mic.
Mm.
Okay.
Mi kwa majina naitwa Salim na mi nafanya hapa Jamia Mosque Kisumu na nafanya pia na Al Mawaarid Online TV, lakini leo tuko katika street kuzungumza na watu especially wale ambao kwamba si Waislamu na kuuliza 1 2 3 about Islam.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Na nimetembea na karatasi hizi.
Mm.
Hii ya kwanza inasema question and answer.
Mm. Frequently asked.
Alafu hii ya pili about Islam.
Mm. Oh, they're different.
Yes.
Oh.
Sasa mimi nakupatia yako tatu, alafu Prophet Muhammad
Mm. Mm. Mm.
hii
Oh, nyinyi pia mko na prophet?
si pia tuko na prophet.
Ni mmoja.
Prophet sisi tunaamini prophet wengi sana, akiwemo Muhammad, akiwemo Jesus.
Eh. Oh. Oh,
Wachana na Uhuru. Nimekupatia tatu dadangu.
Eh, tatu.
Haya, pia ndugu yangu hapa nimpatie tatu same, kila mmoja nampatia zake.
Same. Oh.
Yako hii unaweza iweka tu hapa basi.
Mimi mbona hujanipea yangu?
Unasikika tu, inasikika, iko na nguvu.
Ah,
Ehe, alafu about Islam,
Yeah.
about Islam. So kama nilivyotangulia kusema, mi naitwa Salim,
Mm.
jina moja tu.
sijui ndugu yangu naitwa Salim Isa.
Oh.
Na wewe ndugu yangu Ezekiel Owino, na dadangu
Mi naitwa Ezekiel Owino.
Rose Getri.
Rose Getri.
Getri.
Nani hivyo tu basi.
Hivyo tu.
Mzuri. Unashiriki kanisa gani?
Mi ni Mkristo, Mkatoliki.
Wewe ni Mkristo Mcatholic. Na dadangu same.
Same.
So umewahi kusikia kuhusu Waislamu?
Naam.
Mm.
Unajua nini kuhusu Waislamu?
Islam sana sana najua tu kama dini, kama dini zingine tu za kawaida. Lakini kuna vitu vingi pia tumesikia ama nimejua ama niseme nimesikia kuhusu Uislamu na Waislamu kwa jumla. Yeah, like Waislamu kwa wanaabudu Friday, siku ya Ijumaa,
Okay.
na wakiabudu penye wanaabudu hawakai pamoja na wanawake, hawakai pamoja na wanaume.
Wanawake na wanaume. Okay, hiyo ndio kitu umejua kuhusu Muslims.
Sijajua hiyo.
Unajua?
Na dadangu,
Mm?
umewahi kujua chochote kuhusu Waislamu?
Eh, Muslim.
Kama
Muslim. Hiyo ya Friday. Friday wanaenda mosque.
unajua tu Friday wanaendaga mosque.
Wanaenda mosque.
Ehe.
Alafu wako na hizi nini? Hizi holidays huwa tunapewa.
Mm.
Sijui Eid Adha ile ya kondoo sijui nini eh,
Eid, kuna Idul Fitri na kuna Idul hizo. So tuko na Idul Fitri ambapo kwamba tunasherehekea after tumemaliza kufunga the whole month of Ramadan.
mm,
Tunasherehekea Idul Fitri.
mm.
Then kuna nyingine ambayo imepita tu juzi
Adha.
Mm.
inaitwa Adha.
Idul Adha.
Mm.
Inaitwa Adha.
Ah,
Adha, sio Idul
Si Adha. Si Idul Adha. Inaitwa Adha.
Adha.
Sasa mimi kama mtaniruhusu niwaulize tu maswali mawili matatu.
mm.
Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba?
Kwa mfano,
Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba?
kwa nini ametuumba? Ametupa uzima at the same time.
Ametuumba tuishi tukirecognize that he is the living God.
Okay, dadangu amejaribu na ndugu yangu hapa.
Mwenyezi Mungu alituumba ili tuendeleze kuumba watu wengine, like procreation, si ndio? Alituumba. Baada ya yeye kutuumba, alitupea uwezo wa kuzaa na Kuendeleza kizazi hiyo.
Kuendeleza kizazi.
Yeah.
Okay. Sasa mimi kwa upande wangu
Nimesahau kujibu swali ingine. Kuna jibu imekuja. Something else I know about Muslims. They're polygamous.
The polygamous. Tutakuja hapo.
In nature.
Tutakuja hapo. Mimi kama nilivyofundishwa na ninavyojua kwa mafundisho ndani ya Quran, Mwenyezi Mungu anasema ametuumba kwa sababu tumwabudu. Sawa sawa. Purpose ya kuumbwa sisi ili
Tumwabudu.
tumwabudu. Sawa sawa. That's why sisi Waislamu tunaamini kwamba Waislamu na wanadamu wote duniani wameumbwa kwa sababu gani? Kwa sababu wamwabudu Mwenyezi Mungu. Na kwa ajili hiyo, wakati Mwenyezi Mungu aliumba wanadamu, kisha Mwenyezi Mungu aliwatumia mitume, manabii, Prophets.
Prophets.
Waislamu wanaamini prophets ambao kwamba wametajwa ndani ya Qur'ani ni 25 prophets, akiwemo Yesu, akiwemo Yesu.
Muhammad.
Unaona, ni prophet wa Mwenyezi Mungu. So tunaamini, lakini hawa ni wale ambao kwamba wametajwa tu kwa Qur'ani. Sasa hawakuja na ujumbe wowote isipokuwa wamekuja tu na ujumbe kwamba mumwabudu Mungu mmoja na msimshirikishe na kitu chochote. Unajua kushirikisha?
Simfananishe.
Usimshirikishe na kumfananisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Mwenyezi Mungu hana msaidizi. Mwenyezi Mungu hakuzaliwa wala hakuzaa. Hivyo ndivyo Waislamu wanavyoamini.
Wanaamini.
Na kwa ajili hiyo ndo akatuma mpaka mtume wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad. Kama nilivyokupatia nini, utakuja kumsoma kumjua Prophet Muhammad ni nani na amekuja na nini.
Nini?
Naona sasa mimi binafsi najivunia kuwa Muislamu, na ikiwa najivunia kukuwa Muislamu, kumaanisha mimi niko na utu ndani ya moyo wangu, na kawaida ya mtu yeyote ambaye kwamba ako na utu, umeelewa? Akipata kitu kizuri atabaki nacho peke yake,
Atashare na wenzake.
atashare na mwingine. Na ndipo pale tunasema na sisi wacha pia na sisi tushare na wale ambao kwamba bado hawajajua Uislamu ni kitu gani. Tukasema tuka approach kwamba sisi ni Waislamu na tumesoma Uislamu, na Uislamu inafaa uusome na uujue vizuri sana, na kuujua ndani yake ndo utajua kuna vitu ambavyo kwamba watu wanaongea negative kuhusu Uislamu. Ni vizuri bila kuhukumu na kuchukulia ehe ni hivyo, afadhali uingie, si ndio? Afadhali ufanye research yako kusoma uelewe Uislamu uko namna gani.
Uelewe.
That's why tukawafikia. So tukasema na sisi wacha tuwatangazie dini yetu, kama imewapendeza tuwakaribishe kwenye dini. Mnaonaje?
Ni sawa.
Tunawakaribisha kwa dini yetu, na hiyo ni kitu wewe mwenyewe unakaa unasoma unaangalia vitabu. Mwenyezi Mungu Waislamu wanaamini vitabu vingapi?
Vinne.
Vinne. Sawa. Tunaamini Zaburi,
Zaburi ndio Psalms.
Psalms ya Daudi, Ya Daudi.
Yenye iko kwenye Bible.
Wachana mambo sasa iko kwa Bible ama hakuna. Tunaamini kitabu cha Daudi ambacho alipewa na Mwenyezi Mungu. Hiyo tunaamini. Tunaamini Torati ambayo nani alipewa?
Torati ndio ni?
Torati, Torah.
Deuteronomy.
Oh.
Ama?
Hiyo ni alipewa Moses. Then tunaamini Injili. Injili mara nyingi umesikia, si ndio?
Good news. Ama ndio?
Injili, gospel. Sawa. Ya Yesu. Sisi tunamuita nani? Isa. Unaona? Alafu kitabu ya mwisho tunaamini ni Quran ambayo amepewa Muhammad. Sasa unakuta Muislamu dini yake imeanzia mbali, haikuanzia kwa Muhammad peke yake. Sasa wewe unakuta anaweza anaamini mpaka Jesus, anamwamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nabii Jesus. Anaamini Moses, anaamini kina Zakaria, kina nani, wote wale ni nani? Ni manabii wa Mwenyezi Mungu. So Uislamu haujaanzia kwa Muhammad peke yake. Muhammad amekuja kuendeleza. So ujumbe huu tukibaki nao sisi peke yetu itakuwa ni wachoyo, si ndio? Akasema wacha tuwafikishie ujumbe, ujue kwamba Uislamu ni dini mzuri, ni dini ya amani. Kinyume na wengine ambao kwamba wanavyochukulia Uislamu si dini mzuri na si dini ya amani, ni dini ya vita, dini ya nini, unaona? Lakini kinyume chake, chukua time yako, soma dini ya Uislamu. Kwa hiyo tunachukua nafasi hiyo kuwakaribisha kwenye Uislamu. Unasemaje ndugu yangu?
Sisemi kitu. Sasa
Anything unaweza kuniuliza?
Anything. So hizi nitasoma baadaye. Siwezi kasoma zote saa hii
Kabisa, yeye nataka uchukue time yako. Hizo ni mingi.
Nielewe pole pole. Kama zitanifurahisha pia ni sawa.
Kabisa. Sasa sisi tutaomba tu labda utuachie namba yako tutachukua. Kama unataka kujua zaidi unaweza kutupigia simu, lakini pia unaweza kututembelea pale Jamia Mosque. Si unapajua pale, unaweza kututembelea pale na tutaongea na wewe na tubadilishane mawazo kuhusu maisha yetu. Sawa sawa dadangu.
Sawa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.